Naam, kwa kiduchu tu basi kwenye Pitapita za kwangu, mpendwa msikilizaji, kabla tuweze kuingia kwenye mazungumzo bayana, ni kwamba nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na eneo la kwanza ambalo nilifika ni eneo la Kiambu Gatundu. Gatundu kule kwa kina Moses Kuria, kwa kina president wetu na kadhalika, ambapo kuna jamaa mmoja hapa, ndugu mmoja katika eneo hili ambaye basi alijipata pabaya. Kisa na maana, eti yasemekana kwamba huyu jamaa mke wake alifika mahali akamwambia for the last 2 weeks hampatii chakula. Jamaa it's either akule kula atakula ama ajipange. Kwa hivyo hampatii chakula. Kisa na maana, unajua makosa ambayo jamaa anafanya. Haya, Iron ladies, nakwambia makosa ambayo anafanya, hapendi kuoga. Kwa hivyo je, alikataa kuoga, sasa chakula hali. Okay. Sawa, yalifanyika Gatundu, niachie hapo, nime left. Haya, nikavuka milima na mabonde, nikaenda katika eneo la kule Nakuru, Olenguruone. Kumbuka basi ni eneo ambalo basi kulikuwa na kisa kile kingine ambacho tuliangazia cha polisi kuvurutia mama chini kwa barabara akiwa basi anaendesha pale pikipiki, yani kwa sababu amekosea. Haya, kule Olenguruone, kiwa tu pale pale kuna mzee mmoja wa eneo hili aligundua kwamba bintiye ana uhusiano, ana rafiki yake mmoja, mpenzi mmoja ambaye eti anapanga kumwoa, lakini amemshinda kiumri sana. Kwa hivyo wenyeji husema ako sponsor. Kwa hivyo wakati mmoja akagundua kumbe anampatia binti yake fedha, na binti yake ako chuo kikuu, anampatia pesa sana. Mzee kwa sababu ana mihela zake akasema hapana, ili niokoe binti yangu kutoka kwa hali hii, wacha nirudishie huyo sponsor pesa yake. Maana alifanya uchunguzi akagundua ni nani, akamrudishia pesa ili binti yake ajinasue kutoka kwa mtego huo. Lakini la ajabu ni kwamba yule sponsor alikataa hizo pesa na akasema haupati kile unataka, maana huyo nitamuoa. Yaani anakaa kama yani ana miaka nyingi kuliko huyo baba msichana. Haya, yalifanyika wapi? Olenguruone kule Nakuru. Wacha niachie pale. Nikavuka mpaka eneo la Makongeni, eneo la Makongeni Thika, ambapo jamaa mmoja, barobaro mmoja wa hapa aliwaandalia sherehe wa marafiki zake, akaandaa sherehe imeishika. Kisa na maana anasherehekea kwamba angalau ameambiwa na daktari kwamba mke wake ni mjamzito. Wamekaa pamoja kwa muda mrefu bila kupata mtoto, lakini basi aliposikia habari kwamba mke wake mjamzito akaandaa sherehe. Lakini la ajabu ni kujuze kwamba huenda miongoni mwa wale marafiki umeandaa kusherehekea nao, wengine wao basi ndio hawakutaka upate mtoto. Chunga kama hujaokoka, wanaweza kukurushia mazinga umbe bana. Haya, acha msherehekee, msisherehekee mapema. I wish angengojea mtoto apatikane kwanza. Anyway, hayo ni mawazo yangu. Nimalizie katika eneo la kule Navakholo kule Kakamega, bando baingo. Ai, nikafika Kakamega, baba basi yasemekana kwamba eti unajua sawia tu na Kiambu, kule eneo la Gatundu kuna mzee mmoja hapa, mke aliamua kuacha mzee wake kule Navakholo. Mke akaamua anasema mimi narudi kwetu. Kisa na maana huyu papa watoto huwa anipatiangi pesa ya chakula. Kwa hivyo kama huli chakula rudi kwenu. Watu wa Kakamega. Ai. Anyway, mpendwa msikilizaji, ni katika Pitapita za kwangu hapo. Hakikisha kwamba umesubscribe kwa channel hii. Mungu akutende wema. Nawapenda sana. Make sure umesubscribe tuwe marafiki, au sio? Shalom.